Wa kufuzu kombe la WAFCON. Na tuende katika mchuano wa ligi kuu ya taifa. Maana jana kulikuwa na michuano kadhaa ambayo ilichezwa. Mathare United, mabingwa hawao mwaka 2008, maanake mwaka 2009 ilikuwa ni Batoto Bamungu Sofapaka, mwaka 2008 ilikuwa ni Mathare United. Mathare United msimu jana na msimu huo mwingine walikuwa wanakodolea macho soka la mchujo, lakini msimu huu mambo yamekuwa tofauti kabisa. Hapo jana wakatia kitanzi Polisi, maanake unajua Polisi tena wasia, wakatia kitanzi Polisi, na Polisi kumbuka kwamba ndio walikuwa wanaongoza ligi hii ya taifa nchini. Hapo jana Mathare United fungwa bao moja komboa ufe. Kwa hivyo Mathare United wakatia kibindoni alama tatu muhimu sana katika azma yao ya kufanya vizuri msimu huu ligi kuu ya soka. Hivi ndio mambo yalivyokuwa.
Nina furaha kwa sababu ya hizo alama tatu ndani na usajili wenye tumefanya katika second leg. I think pia hiyo inatupatia motisha, na pia la pili nina furaha kwa sababu opponent wa leo and especially second half amekuwa so direct, so na I think mahali pia nimetoka nilipata the same kind of football, so I think haikunipatia matatizo kuprepare kwa timu zote mbili, kwa sababu nikiangalia game ya Polisi na Bidco again walikuja hivyo wakakuwa tu direct na vijana wangu they knew what to do katika wakati huo. I think hiyo bao pia imetokana na wakati wa transition, na pia ukiangalia pia nafasi tulipoteza Ange pia ilikuwa imetokana na transition. So one, na furaha kwa sababu vijana wameweza kuabsorb hiyo pressure, then kutoka hapo through transition tulikuwa at least hatuwezi sema 100% but kuna kitu tunaweza jenga kutoka hapo.
Kwa maoni yangu nafikiri the best team has won. Napongeza Mathare, they played well, walikuja na program nzuri ya kutu maintain. Nikiangalia hata gisi mechi imekuwa, tulideserve kufunga hata zaidi ya moja. Walipata nafasi nyingi, kipa wetu ka save sana, hatukuwa clinical, tulipata nafasi ziko clear kuliko wao, we miss. So wao walikuwa ku maintain. Kwa hiyo nawapongeza the best team, walikuwa ni siku yao, si hatukuwa vizuri leo. Hakuna timu duniani haifungwi. Sema baada ya kufunga unafanya nini? Hapo ndo tunaangalia reaction ya the champions au the big teams. Siku yenye hauko vizuri unapaswa kufanya nini? Hii ni part of ya timu kukomaa. Kwa hiyo naichukulia hili kama challenge leo tuweze kurudi stronger more than this.
Naam, Gor Mahia vigogo hawa soka nchini walimteua kocha mpya hivi majuzi. Sasa katika ndani ya wiki moja kama sijakosea, wametoa sare mbili. Hapo jana walitoka suluhu bin suluhu, yani suluhu bin suluhu hii inaashiria ni suluhu, ni sare tasa. Hakuna yote ile aliyecheka na wavu kati ya Gor Mahia na Bidco United. Wakufunzi wanazungumziaje mtanange huu ambao ulikosa ladha ukaishia sare tasa?
We have players from outside. They didn't bring nothing from the team, right? Just walking, yes. You cannot be in Gor Mahia like that. Energy not good. We miss some chances, right? After we change the players, because first half, I have to say, yes, Charles Bryson with Kepen not working well, right? It's fact. They can be mad or no, but this is the truth. So, second half, you make personal changes, nothing happened. So we need quality, guys. After what I saw, I change one defender, I replaced him with more. Something happened, but not too much. But I saw problem behind when we are with the four, you know. So we miss in the defensive line speed. That's why we are more better with three and full back.
Tulikuja tukiwa cautious, manake timu kama Gor Mahia ikikutangulia huanga vigumu sana kujirudisha kwenye mechi. So first half kidogo tumecheza low, tukijaribu kuangalia ni wapi tunaweza atakia. Hatujapata point zote, lakini ukiangalia tumekuwa na upper hand ya kushinda game, manake tume create second half, tume create chances nzuri sana za kushinda. Hatujashinda na inanipea wasiwasi, manake bado tuko pale pale chini, lakini pia alama moja ule mtu tutashika, tufunge alama tatu, tupate alama zetu tatu, itakuwa nzuri kwetu.
So ni tujikaze tu, ligi bado, mechi bado nyingi. Kitu mbaya ni kuanza ku give up mapema, lakini ukiwa bado na game karibu 13, 12, hizo ni mechi mingi sana, na kama umemalizana na mtu kama Polisi, umemalizana na mtu kama Gor Mahia, hao rika zetu inafaa tu tushikane nao mashati tupate point kwao.
Dakika hizi za lala salama, wapo kwenye hatari Kogalo zaidi.
Naam, kama ada basi tuchore taswira ushindi wa timu ya Mathare dhidi ya Polisi bao 1-0, alafu Suluhu bin Suluhu ya Gor Mahia dhidi ya Bidco United. Inaashiria nini? Inaashiria hivi kwamba Polisi bado wapo kidedea katika ligi kuu ya taifa nchini kwa jumla ya alama 41. Wamecheza mechi nyingi zaidi ikilinganishwa na timu zingine, timu ambazo zipo katika mabano ya timu tano bora. Wanakiangalia alama 41 kutokana na mechi 22, wametoa ushindi mara 11, kutoka sare mara 8 na kupoteza mechi tatu pekee. Wanafuatwa na wanamvinyo wa Tusker, jumla alama 39 kutokana wana mechi moja hawa wanamvinyo wana mechi moja kibindoni. Gor Mahia ambao wametoka Suluhu bin Suluhu na Bidco United wapo katika nafasi ya tatu, alama 3 nyuma ya wanamvinyo Tusker, alama 5 nyuma ya viongozi wa sasa Kenya Police. Wana benki KCB hawapo pia pabaya, manake wapo katika mabano ya timu tano bora, jumla alama 35, alama moja mbele ya Chingwe AFC Leopards ambao wapo katika nafasi ya tano. Tuangalie kwa haraka haraka nafasi ya sita. Kunradhi. Kakamega Homeboyz wapo katika nafasi ya sita kutokana na mechi 22. Angalia huyu amecheza mechi 22, Bandari mechi 22, Batoto ba Mungu Sofapaka mechi 22, wapo katika nafasi 6, 7, 8. Hizi ni alama. Ukiangalia PTC hapa ni alama yani, au sio? Alafu Shabana nafasi ya tisa, alafu Ulinzi Stars wanafunga udhia timu 10 bora katika ligi hii ya taifa nchini kwa jumla alama 28, wamepoteza mechi sita hao. Mara Sugar nguvu mpya msimu huu wapo katika nafasi ya 11. Mathare United baada ya kutoa ushindi hapo jana dhidi ya Polisi wameingia katika nafasi ya 12, jumla ya alama 25. Maanake Mathare wametoa ushindi mara sita, katika sare mara 7 na kupoteza mechi 8. Kariobangi Sharks 13, Murang'a Seal wapo katika nafasi ya 14, alafu Posta Rangers wapo nafasi ya 15, kutokana na mechi 22 wana jumla alama 22. Tuangalie timu ambazo zinakodolea macho shoka la mchujo msimu huu. Nazungumzia FC Talanta, Bidco United, Nairobi City Stars. Angalia mambo si mazuri sana, alama 20. Japo msimu huu kuna upinzani mkali sana, maana ukiangalia timu hazijaachana sana, 21 ukiangalia wakitoa ushindi wataingia katika ukurasa huu. Kwa hivyo tofauti tofauti ni kidogo sana, 21, 19, 14 kati ya FC Talanta, Bidco United na Nairobi City Stars. Katika utangulizi wangu nilikueleza kwamba machi yote weekend hii ni nzito sana, sisi wana michezo, sisi wanahabari wa michezo. Angalia machi yote yako Vancouver. Nazungumza na wenzangu lakini wanasema Hasani bwana, mimi sipo, niko Vancouver. Ni raga bwana, wachezaji 7 kila upande. Tuangalie basi kundi la A, raga za Vancouver 7 ama raga za wachezaji 7 kila upande, msururu ule wa HSBC. Kundi la A, Argentina, Ufaransa, Uingereza, kunradhi na timu ya Kenya ipo katika kundi gumu sana, ili kundi la A. Kwa hivyo kundi la Kenya la jumuisha Argentina, Ufaransa na Uingereza. Tuangalie kundi la B, nani atakutana na nani katika kundi hilo la B? Naam, Australia, Afrika Kusini, New Zealand na Ireland wapo katika kundi la B. Tuangalie kundi la C. Nani yupo katika kundi la C katika msururu huu wa Vancouver? Kundi la C linajumuisha Uhispania, Fiji, Uruguay na Marekani. Ndio kundi hili la C. Naam, tuangalie basi michuano ya Kenya. Kenya itakutana nani? Naam, siku ya Jumamosi Argentina dhidi ya Kenya, Ufaransa dhidi ya Kenya, alafu Uingereza dhidi ya Kenya, michuano hii ya siku ya Jumamosi. Kwa hivyo